Na double standard. Na hii serikali iko na wenyewe. Mithika Linturi alipotoa statement ya madoadoa in a very simple way, and I was talking about the party in a very soft, smooth way, hakulala. Askari walitumwa na masubaru kutoka Nairobi kwenda mpaka Eldoret zikifuatana karibu 10, na alikaliwa, na within that minutes alipotoa hiyo statement, 30 minutes the summons was outside ya kuhitaji ya kusema ashikwe 30 minutes. Sasa mimi nashangaa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, surely I will keep on repeating talking about you because don't divide this country into two. We are all Kenyans. Raila Odinga amesema madoadoa ni kama sasa anapembelezwa, ati ameitwa kwa DCI sijui wapi kuandika nini in a very soft way. Kwa nini hamkumkimbisha na askari vile Mithika Linturi alifanywa? Why? Yaani nyinyi mmejipanga matajiri na Azimio, muazimie na kuumiza watu. Why? I'm asking why? Why? Why are you playing double standard? Hata hiyo mnatuambia mnataka serikali. Serikali gani ya kuumiza watu? Ya double standard. Nyinyi mnafanya mambo yenu. Mna pesa, mumeiba pesa za kutosha za COVID na kila kitu, everything. Masomo mmefunga, mmesikia imechukue zenyu. Hata hiyo mambo ya scrap metal, mna factory yenu mmetengeneza kila kitu. Hiyo pombe mlikuwa napiga Keroche, muko na zenyu mmetengeneza. No. Kwani hii mtashiba siku gani? Kwa nini nauliza Raila Odinga? Kwa sababu ni Azimio. That's why we are saying even the election which is coming, we are fearing on corruption, we are fearing on rigging, kwa sababu tumeona sign ile ziko. Sign za mambo ndio ya muhimu sana kuliko mazungumzo ya mdomo. Mnasema free and fair election itafanywa hivi, hakuna. You are ready to rig and to steal, as Sabina Chege said. She said, and I agree with Sabina. Hiyo mpango mnaye, lakini msisahau kuna Mungu mbinguni. Pembelezeni wengine, wengine ni second hand, wengine ni super power, wengine ni billionaires, lakini kwa Mungu tuko sawa sisi wote, na hakuna yule hata kufa na hakuna yule hatutakutana mbinguni na yeye. Sisi wote tutakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu tukijibu mashtaka ya vile mliumiza wengine na vile mliweza kunyanyasa watu wengine.
Thank you.